Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye muda wetu muafaka wa Bible Study na Bishop Kaganga kutoka Zanzibar. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu hivi vya katika TV ya Joy Gospel. Hebu naomba tumuombe Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako, nakushukuru kwa ajili ya neema yako ya ajabu. Tazama sana wakati huu tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Ninaomba Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mamlaka ipitayo mamlaka zote, tusaidie Bwana tuweze kutafakari neno la Mungu, tusaidie tuweze kulielewa, kuliamini na kisha kulitendea kazi, ili likalete mabadiliko yanayokusudiwa kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo mahali fulani nafikiri kwenye waraka wake wa kwanza au wa pili kwa Wakorinto, nafikiri waraka wa kwanza sura ya 13, anapozungumzia juu ya karama za rohoni na umuhimu wake, anahitimisha nadhani au anaanza kwa kusema takeni sana karama kuu za rohoni. Unaona, anaowaandikia wale ni waumini, sio viongozi peke yake. Hawaandikii waraka ule wa Paulo kwa Wakorinto, sio waraka wa Paulo kwa viongozi, sio waraka wa Paulo kwa wachungaji, bali ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wakristo waumini waliokuwa kwenye mji wa Korinto, ambao ni eneo mojawapo la nchi ya Ugiriki kwa sasa. So mimi kama umefuatilia, ni muumini wa kwamba Mungu ametuita sisi sote kuwa watumishi. I believe in all believers priesthood ministry. Ninaamini kwamba ukuhani wa sasa kwenye Agano Jipya ni ukuhani wa waumini wote. Tunaweza tukawa na different levels na nafasi tofauti na huduma tofauti, lakini ukweli kabisa sisi wote ni watu wa taifa la Mungu sasa. Uzao wa kikuhani, watu wa milki ya Mungu. This is what I believe. Kwa hiyo mafundisho yangu mengi ni ya kuwatia moyo waumini kusimama katika nafasi zao, kwa sababu tumeishi katika nyakati ambazo ama waumini wameamini ama wameaminishwa ya kwamba wao ni watu tu wa kusikiliza, wao ni watu tu wa kuwekewa mikono, nguvu za Mungu zina watu fulani, upako una watu fulani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi injili yangu ni ya kukufungua wewe muumini mwenzangu, ujue nafasi yako. Heshima kwa watumishi wa Mungu inabakia pale pale. Biblia inasema anayestahili heshima aheshimiwe, lakini heshima hiyo hainifanyi niwe mtumwa wa kutokujua lile ambalo hasa Mungu ameliweka ndani yangu, kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Sasa kwenye Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 tunasoma maneno haya. Wafalme wa Pili 2:9. Nadhani huko siku za nyuma nimewahi kuhubiri kutoka kwenye mistari hii, lakini Roho ananisukuma tuisome tena leo. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 anasema, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Katika utangulizi nimesema ya kwamba sisi sote kwa namna moja au nyingine ni watumishi wa Mungu. Sisi sote tunazo nguvu za Mungu, ila tunaweza tukatofautiana dimension, level. Na hii sasa huwa inatokana na neema ya Mungu, kwa sababu pia Mungu humkusudia huyu ampe hivi, huyu ampe hivi, huyu ampe hivi. Kwa hiyo anapompa huyu kitu kimoja, haina maana huyu ni bora kuliko mtu mwingine. Paulo katika zile karama za rohoni anazungumzia, anafananisha vile vipawa na zile karama kama mwili wa Kristo, ya kwamba kama mwili wa mwanadamu, sorry. Katika mwili wa mwanadamu kila kiungo kina umuhimu wake. Jicho lina umuhimu wake, pua ina umuhimu wake, mdomo una umuhimu wake, mikono ina umuhimu wake, miguu ina umuhimu wake. Kwa hiyo kiungo kimoja hakiwezi kukiambia kiungo kingine ya kwamba mimi ni bora kuliko wewe. Sasa hicho ndicho tunachokiona kwenye mwili wa Kristo, kwamba kuna baadhi ya viungo vinataka kutusadikisha ya kwamba vyenyewe ni bora zaidi kuliko vingine, which is not right. Kwa hiyo unaona kuna hizo level za utumishi, viwango vya utumishi. Kuna karama ambazo Mungu anampa huyu, huyu anamnyima huyu hiki, huyu anampa huyu, ili kusudi tuweze kutegemeana, kama ambavyo miguu inalihitaji jicho, vile vile miguu inahitaji mikono, mikono inahitaji mdomo. Kila kiungo kinategemeana chenyewe kwa chenyewe. Sasa kwenye kisa hiki kuna watu wawili muhimu, Eliya na Elisha. Na Eliya tunamwona ni mtu mkubwa wa Mungu ambaye baadaye Elisha anamfuata. Na baadaye huyu Elisha naye akaja kuwa mtu mkubwa wa Mungu. Kama umesikia vizuri kwenye utangulizi wangu, nimesema, ninaomba nirudie ya kwamba ninaposema ya kwamba sisi sote ni makuhani, siwatii moyo watu kutokuwaheshimu viongozi wao. Mungu ameweka level, ndio maana Biblia iko balance, inasema mahali fulani waheshimu na wanaostahili kuheshimiwa. Kwa hiyo tunaona Elisha amekuja kuwa mtu mkubwa wa Mungu, lakini ni ukweli usiopingika ya kwamba kabla Elisha hajawa mtu mkubwa wa Mungu, alikuwa anamfuata na kumtumikia Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha, before he himself became a great man of God, he started by following and serving man of God, Elijah. Sasa sisemi ya kwamba labda wale ambao wako chini yetu ni watumwa. Hapana. Ninasema ya kwamba katika maisha ya utumishi, katika maisha ya Ukristo, kuna wakati huwezi kufikia hatua ya juu ambayo Mungu ameikukusudia kama hujapita katika mikono ya wanadamu. Sasa wanadamu jukumu lao ni nini? Ni jukumu lao kujua Mungu amenipa huyu kijana, lakini si kwamba amenipa huyu kijana anitumikie mimi forever. Umeshawahi kutumika na mtu na baadaye unaposema na wewe umeitwa, ugomvi unaanzia hapo. Vita inaanzia hapo. Kwa nini? Kwa sababu ulipokuwa unafanya naye alijisikia vizuri sana, akasahau ya kwamba sio kwamba ameitwa kumtumikia yeye forever, bali amepitishwa kwako kwa sababu Mungu ameona ya kwamba wewe unaweza ukamenta katika kipindi fulani na muda fulani, ili baadaye aweze kufikia hatima yake, aweze kufikia ndoto. Kwa hiyo Elisha baadaye akaja kuwa mtu mkubwa wa Mungu, lakini alifikiaje? Ilianza kama nilivyosema kwa Elisha kumfuata na kumtumikia Mungu through Elijah, kupitia Eliya. Na alipokuwa anamfuata Eliya, aligundua huyu mzee Eliya alikuwa na joho lisilo la kawaida, na kwamba kila alipolitumia hilo joho kuna vitu visivyo vya kawaida vilitokea. Unajua, kwenye Agano la Kale joho ni ishara ya mamlaka. Wafalme walipokuwa wanatawazwa kuwa wafalme, ile ibada ya kutawazwa isingekamilika mpaka pale ambapo walivalishwa joho Ilikuwa ni ishara ya kwamba tunakuvika mamlaka, tunakupa authority ya kutawala. Na wale walipokuwa wanavikwa ile joho walifeel ya kwamba sasa kweli I am the king. I am the king. Yesu anawaahidi wanafunzi ahadi ya Roho Mtakatifu. Sikiliza maneno anayosema kwenye Luka sura ya 24 mstari wa 49. Anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Unaona, anazungumzia habari ya Roho Mtakatifu. Anasema kaeni humu mpaka mvikwe. Wafalme walivikwa joho kuonyesha kwamba wamepewa mamlaka. Na Yesu anasema bakini humu mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona Elisha akawa anamwangalia Eliya, analo joho na anaoperate kwa hili joho, na anapo operate na hili joho kuna vitu visivyo vya kawaida vinatokea. Na pengine alikumbuka, akareflect back, akakumbuka siku alipokuwa ameitwa. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 19, Biblia inasema basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile 12. Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, anakumbuka hiyo kwamba Eliya alipita wakati wa Elisha anaendelea na shughuli zake za kilimo, akatupa lile joho. Na mstari wa 20 anasema naye akawacha, yani alipotupa lile joho akawacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Naomba ufahamu ya kwamba Eliya hajaongea naye, hajamwambia kijana, acha shughuli zako. Hakuna jambo la hatari kwa watumishi wa Mungu kama kuwaita watu. Hata kama ninaona ndani yako kuna huduma, nitakutia moyo mpaka ufike mahali wewe mwenyewe ugundue ya kwamba Mungu ananiita. Hususani tunapozungumzia mtu kuacha kazi na shughuli zake na kuingia kwenye full time ministry, kwa sababu wote ni watumishi, lakini wako watumishi ambao wanatumika part time, wengine wanafanya kazi bado benki, wengine bado ni wafanyabiashara, wengine bado ni wakulima na kadhalika na kadhalika. Katika muda wao wa ziada wanajitoa, badala ya kupumzika wanakwenda kushuhudia. Badala ya kupumzika wanatumika kama wazee wa kanisa kanisani, wanatumika vijana wetu kwenye praise and worship teams, mashemasi, viongozi wa idara na kadhalika na kadhalika. Unaona, wanatumia muda wa ziada wao badala ya kupumzika wanajitoa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hawa ni part time ministers, lakini wanaendelea na kazi zao. Ikitokea Jumapili yuko zamu kazini kwake, labda ni askari wa jeshi, ni daktari na kadhalika, anatakiwa aende kazini kwake, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu, lakini sio full time minister, ni part time minister. Kwa hiyo anatakiwa aende kazini kwake. Sasa ikifikia ya kwamba mchungaji, ninaona kama huyu mtu anaitwa kwenye full time ministry, kwa kweli jukumu langu ni kumwombea na kumtia moyo afike mahali yeye mwenyewe agundue ya kwamba Mungu ananiita. Mimi nilikuwa askari na nilipofikia mahali pa kudhani ya kwamba Mungu ananiita full time, nilikwenda kwa mchungaji. Mchungaji aliniambia omba sana. Hakuniambia okay sawa. Akaniambia omba, umemshirikisha mke wako, mmemwomba Mungu pamoja, mna uhakika. Ili kusudi ninapoacha kazi, ukweli ni feel ya kwamba aliyeniita ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakitokea matatizo na changamoto, sitamlaumu mwanadamu. Kwa hiyo unaona Eliya haongei na Elisha, Alitupa tu lile joho lake ambalo tumesema ni ishara ya nguvu za Mungu. Naye Elisha akaacha kila kitu, shughuli zake, akaanza kumfuata. Tunazungumzia juu ya nguvu za Mungu. Eliya hajasema jambo lolote, alitupa tu lile joho na Elisha akaacha kila kitu. Na ukisoma mistari inayofuata utaona Elisha alikwenda akauza. In fact hakuuza, alichinja ng'ombe wale, akatokosa, akatumia ile miti nadhani ambayo ilikuwa ndio inayovuta lile jembe lake la kulimia, akaichana chana, akapika, akawagawia wanakijiji, kwa sababu alifeel yeye mwenyewe ya kwamba Mungu anamuita kwenye full time ministry. Kwa hiyo unaona, ingawa Mungu alimuita, lakini tunaona Mungu alimwacha kwanza akae chini ya Eliya, na ndio maana akawa anamfuatilia Eliya na kugundua kwamba kuna joho ambalo hilo akilitumia vitu vinatokea. Ukisoma kwa mfano sura ya pili sasa, Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 8, Biblia inasema Eliya akalitwaa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili na nani? Na Elisha. Na hao wawili alimuona wakati analichukua lile, anakunja lile joho, akamwona wakati analizungusha, alafu anapiga maji yanagawanyika, na hao wawili wakavuka pakavu. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo sura ya kwanza Wafalme wa Kwanza 19:20 tunaona Elisha anaacha kila kitu, naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya hajasema nifuate mimi, hapana. Mungu alisema na Elisha akae chini ya Eliya. Siku hizi huwa ninasema, unajua wakati wa Eliya tulikuwa na Eliya mmoja tu. Kwa hiyo Elisha hakuwa na choice bali kutembea na Eliya. Lakini sasa tunamshukuru Mungu, wako kina Eliya wengi. Let God direct you to your Elijah. Mungu akuongoze kwa Eliya wako. Sasa kwa hiyo tunaona sasa Elisha aka chana chana mbao zile za lile lilikuwa linavutia gari la kulimia, akachinja ng'ombe, akafanya party. Watu wakala, wakashiba, wakamsifu Eliya. Kwa hiyo tunaona Elisha, sorry. Kuna confusion kati ya Elisha na Eliya. Kuna wakati nakusudia kusema Elisha. Kwa hiyo Elisha, Bwana Yesu asifiwe sana, akawa maombi yake yalikuwa ninaomba nguvu mara dufu. Kuna semi siku hizi double anointing, yani ni kama aliomba upako mara dufu, double portion of the anointing, ninaomba upako mara dufu. Sasa kwa nini Elisha anaomba haya? Moja, ninaamini mpaka hapa aligundua ya kwamba siri ya nguvu ya mtumishi wa Mungu Eliya iko kwenye joho. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, aligundua baada ya kuwa ametembea naye, akagundua ya kwamba Eliya yuko karibu ya kutwaliwa. Na ndio maana anasema piga ua, siwezi kumwacha aondoke na lile joho, ninalihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sasa ukisoma sura zinazofuata tunamuona Elisha anamfuatilia Eliya kutoka Gilgal mpaka Bethel, kutoka Bethel mpaka Yeriko. Sasa baada ya kuona Eliya baada ya kuona huyu kijana amemfuata sana, ndipo tunasoma kwenye andiko letu la msingi Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9. Hata ikawa alipokwisha kuvuka Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondoka kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Unaona, Eliya hakumwambia ya kwamba utapata au upati. In fact, alistuka sana na akamwambia hili jambo unaloomba ni gumu, lakini ukiniona umepokea. Ukiniona umepokea. Kwa hiyo Elisha aliliona lile joho ya kwamba si tu joho la kawaida, ya kwamba ni ishara ya Roho Mtakatifu, ni ishara ya nguvu za Mungu, ni ishara ya upako wa Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema na kuomba sehemu maradufu, na kuomba maradufu. Ni kama vile alikuwa anamwambia changamoto pengine nitakazokutana nazo ni kubwa kuliko za kwako, ninaomba nguvu maradufu. Sasa ni kweli tunaelewa baadaye alipata lile joho, tutaona huko mbele. Lakini swali, je, alipata hiyo nguvu mara mbili? Tunawezaje kupima nguvu za Mungu? Tunawezaje kujua huyu mtu ana nguvu za Mungu kuliko huyu? Siku moja nilikwenda mahali kwenda kuandaa mkutano wa Injili. Nilikuwa najaribu kushirikisha makanisa kadhaa ili tuandae mkutano wa pamoja na mimi nihubiri. Sasa ni jambo la kusikitisha kidogo, kwa sababu ukweli ni rahisi sana kwa mzungu kuwaita wachungaji wote, ni rahisi sana kuliko Mswahili mwenzetu kutuita sisi. Kwa sababu mimi nimelishuhudia hii live, nilipata shida yani who is this Kaganga kutuita sisi. Anyway, baadaye nikafanikiwa. Sasa tukiwa kwenye ukumbi wa mkutano, nikauliza swali kwa wachungaji kwamba hivi kwa makadirio tunatarajia tuwe na watu wangapi kwenye mkutano? Mchungaji mmoja kijana akasimama akasema, labda tukuulize wewe una upako kiasi gani, maana hii inategemea na upako. Ilikuwa swali gumu, lakini nikalijibu kwa amani sana. Nikasema, nikamuuliza, nikajibu kwa kumuuliza swali, nini maana ya upako? Unamaanisha nini unaposema upako? How can you define upako? How can you measure upako? Unawezaje kupima upako? Unawezaje kufafanua upako? Ikawa gumu kwake yeye. Aliniuliza swali na mimi nikamletea swali, ikawa swali gumu. Tunawezaje kujua ya kwamba Elisha kweli alipata double anointing? Ni vigumu kupima, lakini kuna indicators. Tunaweza tukaangalia indicators, dalili zinaweza zikatusaidia kujua inawezekana kweli alipata maradufu. Na mimi nilikuwa najaribu kutafuta indicators, nilipata shida. Nikasema labda niangalie miujiza aliyoifanya Eliya na ile aliyoifanya Elisha, and then nilinganishe. Nikagundua ya kwamba Eliya alifanya miujiza kama mine. Muujiza wa kwanza ni pale alipolishwa na kunguru, ingawa si yeye hasa aliufanya, maana huu ni muujiza ambao alitendewa. Anyway, mimi ninahesabu kwake ya kwamba huu ni muujiza, kulishwa na kunguru wa kwanza. Muujiza wa pili ilikuwa ni pale alipomlisha, alipokwenda kwa mjane wa Sarepta. Unafahamu alipotoka pale kwenye kijito, kijito kile kikakauka, kunguru akaja, ikabidi aende kwa mjane Mserepta. Na alipofika pale mama akasema, nina chakula kidogo sana, nile nife na watoto wangu. Eliya akamwambia hapana, nipikie mimi. Yule mama baadaye akampikia, na baadaye akamwombea yule mama chakula kika double, kikaongezeka maradufu, si kudouble, si, yani kiliongezeka maradufu, sio mara mbili, maradufu. Kwa hiyo ni muujiza wa pili. Muujiza wa tatu ni pale alipotamka ya kwamba mvua haitanyesha.
ila kwa neno langu. Na kweli ikatokea. Lakini pia muujiza wa nne ni pale alipokwenda kwenye mlima Karmel, akawaambia ombeni ninyi kwanza manabii wa Baali, alafu kisha mimi nitaomba. Na alipofika zamu yake, alipoomba, Biblia inasema moto kutoka mbinguni ukashuka ukaila madhabahu. Muujiza minne. Na baadaye nikaangalia, nikawa ninaandika muujiza mmoja baada ya mmoja wa Elisha. Siku moja, muujiza wa kwanza, wanakwenda mahali wakakuta watu wanalalamika kwamba maji ya mtaa huu ukinywa unakufa, maji ni kama yana sumu. Elisha akaenda akaweka fimbo yake, akachota maji, akamwambia kunyweni, maji yakapona. Muujiza wa pili ni pale alipo walaani watoto. Sipendi sana kwa kweli muujiza, sipendi sana kwa sababu mimi napenda watoto. Unaona, I like the kids. Ukija nikienda kanisani they run towards me, wanakimbia kuja babu babu. Sasa huyu jamaa alikuwa na upara, wakati watoto kawa wanamcheka, paa mwenye kupaa mwenye upara. Akakasirika, akaita dubu, wakawala hawa watoto. Ni muujiza, unawezaje kuita dubu? Si mzuri, lakini muujiza. Muujiza wa tatu ni pale sasa yule mjane alikuwa na chupa kidogo tu, ndogo sana ya mafuta, akamwambia wewe pika. Baadaye akamwambia kusanya chupa zote za mtaani hapa, zote unazoweza. Baadaye zikajaa mafuta. Muujiza wa nne ni pale wewe mjane, nafikiri mtoto akafa, akalala naye uso kwa uso, mtoto akafufuka. Muujiza wa tano, siku moja wakaenda mahali walipokuwa wanakula, watu wakasema mauti iko kwenye sufuria, kwa sababu chakula kilikuwa ni kama kina sumu, si walichanganya na matango mwitu. Unaona eh? Elia akakiponya kile chakula, wakala na hakuna aliyekufa. Muujiza wa sita pale alipowalisha mamia ya watu kwa mikate 10. Na muujiza wa saba ni pale Naamani alipoponywa na ukoma wake, akamwambia akajitose kwenye mto Yordani mara saba. Mara nane, mtu mmoja alikuwa na shoka, akawa anaenda kukata kipini kile cha shoka kikadondoka kwenye maji, na ikawa issue sana. Inanikumbusha mimi kijijini kwetu zamani, sisi kwenye kijiji chetu watu wachache sana walikuwa na shoka. Kwa hiyo ukienda kuwazima shoka inakuwa issue kweli kweli, rejesha sijui na nini, you see. Sasa huyu jamaa akawa anafikiria nitafanyaje shoka ya watu. Elisha akaenda akaweka fimbo, shoka ikaelea. Muujiza wa tisa ni pale alipowapiga upofu maadui wa Shami, baadaye akawapeleka kwa mfalme. Muujiza wa 10 ni pale ambapo hata mifupa yake ilimfufua mfu. You see, 10, miujiza 10, huku tumeona miujiza kama 4. Kwa hiyo ni indicator ya kwamba inawezekana ni kweli kabisa Elisha alipata upako mara dufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, mimi ninapoitazama hii picha ninaiona picha ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sikiliza Elia anasemaje? Anasema ukiniona umepokea, usiponiona hutapokea. Na baadaye akaenda akachukuliwa. Unajua Elia alitwaliwa, na unafahamu Yesu baada ya kufufuka alitwaliwa. The same same, yani ni kama picha moja. Elisha yuko pale jangwani anakaa anaangalia, ghafla akaona gari la moto limeshuka, akachukuliwa akaenda mawinguni. Na Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, ghafla wakaona wingu likaja likamchukua. The same. Kwa hiyo ni picha, it's a type of Jesus. Elia ni picha, ni taswira. He's speaking about, anazungumza habari za Yesu. Na Elisha ni kama sisi wafuasi, unaona, na kwamba lile joo ni nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu alipokuwa karibu ya kuondoka, anawaambiaje? Nitamwomba Baba, naye Baba atawapa msaidizi mwingine, Roho Mtakatifu. Kwenye Matendo 1:18 anasemaje? Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu, juu yenu. Ile joo lilitoka juu na yule Roho Mtakatifu alitoka juu. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Ndio maana kwenye Luka sura ya 24 mstari wa 49 Yesu anasema, natazama nawaletea juu yenu, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao wapi? Juu. Ni kweli wanadamu wanaweza wakatuombea Roho Mtakatifu, lakini sio wao wanayemtoa Roho Mtakatifu. Yohana sura ya 14 mstari wa 12 tunasoma, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. The same double anointing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi nizifanyazo mimi atafanya kubwa kuliko hizo. Tunajifunza nini? Moja, imetupasa kuwa na shauku kubwa ya vitu vya rohoni kwanza. Hiyo ndio lesson number 1. Imetupasa kuwa na shauku ya vitu vya rohoni kwanza. Mimi nazungumzia hapa vipaumbele, yani kipaumbele cha kwanza, shauku yetu ya kwanza iwe ni mambo ya rohoni. Wakati fulani nilipokuwa nasoma Nairobi, tulikuwa likizo fupi, uwezo wa kurudi nyumbani Tanzania sikuwa nao, na kuna baadhi ya wenzangu nao walikuwa sawa sawa na mimi, hawakuwa na huo uwezo. Tuwawe tukaform a group, tukasema katika siku hizi za likizo fupi ambayo ilikuwa inachukua siku 5 au 7 kitu namna hiyo, tutafunga na kuomba tumtafute Bwana. Na tulikuwa na dhima yetu, uko wapi Mungu wa Elia? Unajua wachungaji wanafunzi, tulikuwa bado vijana, tukasema kwa nini yale mambo ambayo tunayasikia kwenye Biblia hayatokei? Mambo kama yale ambayo yalitokea wakati wa Elia, mbona hayatokei sasa? Kwa hiyo tukasema tumuombe Mungu. Na swali ambalo tulikuwa tunamuuliza Mungu katika maombi yale ilikuwa, uko wapi Mungu wa Elia? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukawa tunafunga na kuomba siku ya kwanza, na tulifunga, tukaamua kufunga tatu kavu tukiwa vijana, unajua, tatu kavu. Kwa hiyo siku ya kwanza tukafunga, siku ya pili, ya tatu usiku nguvu ya Mungu ilishuka. Yaani siwezi kushuhudia ukaelewa. We felt, tulisikia kana kwamba kile chumba kina shake that power. Na watu wakajazwa wakawa wananena. And then mmoja wetu akawa anatoa neno la unabii. Mungu akawa anasema kupitia mmoja wetu. Sitasahau sauti ile. Ilikuwa ni sauti kubwa, lakini ya neema, ya neema. Akasema, Mungu wa Elia nipo, wako wapi akina Elia? Mungu wa Elia nipo, wako wapi akina Elia? Yaani siwezi kusahau kamwe. Ni kama Mungu akawa anatuambia, I am the same, mimi ni yule yule jana, leo na hata milele. Uweza wangu haujabadilika, nguvu yangu haijabadilika, utendaji wangu haujabadilika, lakini mimi nafanya through, kupitia watu wenye shauku, watu kama. Kwa hiyo wako wapi akina Elia? Watu ambao shauku yao ilikuwa ni passion yao, ilikuwa ni kazi ya Bwana. Wivu wao haukuwa ni magari, wivu wao haukuwa ni majumba, wivu wao ulikuwa si vitu vya mwilini, wivu wao kwanza ulikuwa ni shauku la Bwana. Ndicho kilichokuwa kinamla Elia, the zeal of the Lord, shauku, wivu wa Bwana. Mungu akasema, Mungu wa Elia yupo. Wako wapi akina Elia? Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo yupo. Wako wapi akina Ibrahimu? Mungu wa Paulo nipo. Wako wapi akina Paulo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sielewi, inawezekana Elia alikuwa na vitu vya kawaida, maploti, viwanja, pengine alikuwa na ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Lakini tunaona Elisha konsani yake, interest yake ilikuwa Mungu, nipe double anointing, nipe lile joho.
Ndio maana Yesu katika Mathayo 6:33 anasema, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni somo la kwanza. Somo la pili ambalo tunajifunza hapa ni kwamba tumempokea Roho yule yule na nguvu zile zile. Sasa Elisha anaondoka. Eliya anaondoka, Elisha anakuja. Tunaona joho lile lile ambalo lilikuwa kwa Eliya ndio liko na Elisha sasa. Na sio Elisha alimpa joho Eliya, hapana. Nataka niamini ya kwamba Eliya alipofika mbinguni alisema kuna kijana anahitaji hili joho, na ndio maana anamwambia umeomba jambo gumu, ukiniona umepokea. Na ndio maana unaona lile joho, kwa sababu si angeweza tu kumvulia akampa. Unataka joho kijana, take it. Lakini Eliya hakufanya hivyo. Alipotwaliwa baadaye, kijana alipokuwa anaangalia juu, ndipo akaliona lile joho linashuka. Oh my goodness, the power from on high, nguvu kutoka juu. Kwa hiyo unaona, sio Eliya alimpa joho Elisha. Sio mimi ninaweza nikampa mtu mwingine nguvu za Mungu. Sio mimi ninaweza nikampa mtu mwingine upako. Naweza kukuwekea mikono, lakini ninapokuwekea mikono nalitii neno la Mungu na ninamwomba Mungu mpaka mafuta. Mungu anayetoa nguvu za Roho Mtakatifu akupake mafuta. Na ndio maana tunasema utukufu wote apewe yeye, kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kumpa mtu mwingine Roho Mtakatifu. Unaweza ukampa fedha, unaweza hata kumpa gari, unaweza ukampa anything, lakini huwezi kumpa mtu mwingine Roho Mtakatifu. Huwezi kumpa mtu mwingine nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naelewa kabisa ya kwamba kuna watu wanaweza wasikubaliane na mimi, lakini ni ngumu sana, ngumu sana kutokukubaliana na mimi, kwa sababu mimi nalinena neno la Mungu. Neno la Mungu. Eliya hajamvulia Elisha, hapana, lilitoka juu. Hata Yesu nadhani alipokuwa amebaki na wanafunzi wake angeweza kuwaambia ya kwamba pokeeni, lakini anasema hii ni ahadi kutoka kwa Baba. Nikifika kwa Baba nitamwomba, naye Baba atawapa msaidizi mwingine, Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu. Tunaona sura ya pili mstari wa Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 14 na 15. Akalitwaa lile vazi Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Nadhani akalitwaa Elisha. Nime in typing error. Huyu Elisha analitwaa lile vazi lililoanguka, halafu anasema yuko wapi Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyikana huku na huku, Elisha akavuka. You see, na hao wana wa manabii walipokuwa hapo Yeriko wakamkabili, walipomwona walisema roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Unaona, hata wanafunzi wale ambao walikuwa wanamdhihaki walipoona lile lile joho. Changamoto nyingine wakati mwingine inakuwa ni kutumia hizo nguvu za Mungu. Unaona, hata Elisha alikuwa na waza ya kwamba analo joho, lakini akili ikawa inamwambia sasa nitafanya fanyaje? Yuko wapi Eliya? Yuko wapi Mungu wa Eliya? Baadaye akagundua Mungu wa Eliya ndiyo Mungu wangu. Nguvu zilizokuwa ndani ya Eliya ndizo zilizo ndani yangu. Roho aliyekuwa anatenda kazi ndani ya Eliya ndiye anayetenda kazi ndani yangu. Alipopiga maji, alipovuka, wenzake wakasema roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Unaona, the same. Tumepokea nguvu ile ile, ila kunaweza kukawa na tofauti ya level, viwango, kutokana na namna gani tunashirikiana na Roho Mtakatifu, kwa sababu hata baada ya kumpokea Roho Mtakatifu sasa tunalo jukumu la kuwa na fellowship naye, Kumpa nafasi aweze kutawala. Unaona, wengine wamempa nafasi kidogo sana, wako watu wamempa moyo wao wote. Kuna watu wamefungua mlango kidogo wakampa sehemu, kuna watu wamefungua the whole door. Kuna watu wamemkaribisha Roho Mtakatifu wakamwacha sitting room. Kuna watu wamesema karibu tawala hii nyumba. Kuna watu wamemwita Roho Mtakatifu ni mgeni rasmi kwenye nyumba yao na kwenye maisha yao, na wako wamesema hapana, Roho Mtakatifu sio mgeni rasmi bali ni mwenye nyumba. Hiyo ndio inaleta tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja mtu wa Mungu Ezekiel aliona maono kwenye sura ya 17 47. Ukisoma Ezekiel 47, Ezekiel aliona maono. Maono gani? Mungu anamchukua anampeleka kwenye hekalu, na hekalu hapa likimaanisha ni symbol ya uwepo wa Mungu, the presence of God. Kwa hiyo unaona anamchukua anampeleka katika uwepo wa Mungu, uwepo wake. Na pale anamuonyesha kitu. Anaona maji yanatoka madhabahuni. Na baadaye akaona mtu amekuja anayapima yale maji. Soma sura 47 mstari wa 3, na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu, viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha, maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha, maji yakafika mpaka viunoni. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto usioweza kuvuka, maana maji yamezidi maji ya kuogelea, mto usiovukika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua simple hapa Mungu alikuwa anaonyesha kiasi gani tunampa nafasi Roho Mtakatifu kutawala, kwa sababu maji ya kiwiko, maji ya kisigino, kwa sisi ambao tumeishi vijijini, maji yale ya kisigino, unajua unavuka katika hali ya kawaida tu, pa, pa, pa. Unaweza hata kukimbia kwenye maji ile, pacha pacha. Of course yatakurukia, yatakulowesha hapa na pale, lakini hayana control. Pacha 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 pacha. You can run, unaweza kukimbia. Lakini sasa maji yakifika kwenye magoti, ni kama kwa sehemu kidogo sana maji yanaanza kutake control, maji yanaanza kuchukua udhibiti. Sasa huwezi kukimbia kwenye maji ya magoti kacha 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 kacha, unless otherwise wewe ni mrefu sijui wa kiasi gani, unaona. Lakini bado unaweza ukatembea, ukatumia nguvu, ukashindana nayo na ukawa unatembea uko comfortable, uko unaongea, unaona. Maji bado hayajawa na udhibiti mkubwa kwako, lakini yakifika kiunoni, sasa unaanza kutembea kwa tahadhari, na usikute unahitaji support ya mti, kwa sababu control ya maji kadri yanavyokuwa mengi ndivyo control yake inazidi kuwa kubwa. Unaona, maji ya kiunoni, baadaye maji kabisa ambayo huna namna isipokuwa kuogelea. Kwa hiyo unaona, kadiri tunavyompa nafasi Roho Mtakatifu kutawala, kadiri tunavyomwachia maisha yetu yote, sio tu tunasema wewe tukiwa kanisani tusaidie kuabudu, lakini nikifika kazini mimi na maamuzi yangu na maisha yangu na namna naweza nikasema ninayoyataka, nikafanya ninayoyataka. Hapana, ni kwamba Roho Mtakatifu anachukua control kabisa ya maisha yetu. We swim. Yaani ni pale ambapo mtu sasa tunaogelea katika uwepo wa Bwana. Tumefurika, tumejaa na kusukwasukwa. Tumejaa katika uwepo wa Bwana. Roho Mtakatifu ana amri katika maisha yangu. Akiniambia Kaganga fanya hivi, nafanya. Akisema Kaganga toa kiasi hiki mpe huyu, ninafanya hivyo. Akisema Kaganga twende kanisani, tunaenda. Kaganga toa fungu la 10, you know, he is in control. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, tumepokea roho yule yule, lakini lesson number 3 nataka uelewe ya kwamba changamoto huwa sio kupokea, bali ni kumtunza. Ni kumtunza. Ni kutunza uhusiano. Maana sitaki nitoe picha kwamba Roho Mtakatifu ni kifaa. Tunza gari lako, tunza kamera yako, kitunze kidumu. Hapana, Roho Mtakatifu sio kifaa. Hapana, Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Kwa hiyo kile tunachotunza si kumtunza hasa Roho Mtakatifu, lakini ni kutunza relationship, uhusiano kati. Maana huyu nafsi anaudhika mahali fulani. Paulo anasema msimhuzunishe Roho. Tunamhuzunishaje Roho? Pale tunapofanya mambo ambayo sio matakatifu. Msimhuzunishe Roho. Mahali pengine anasema msimzimishe Roho. Hasemi kwamba usizimishe Roho, hapana, usimzimishe Roho Mtakatifu. Kwenye Matendo ya Mitume 13 walipokuwa wanaomba, mwandishi Daktari Luka anasema walipokuwa katika kufunga na kuomba, Roho akasema, akatamka. In fact akatoa agizo ya kwamba nitengeeni fulani na fulani kwa ajili ya huduma ya kwa mataifa. You see? Kwa hiyo anaongea. He is in control. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jukumu letu ni nini? Ni kutunza uhusiano kati yetu na yeye, kutunza maagano, kuishi maisha matakatifu kama yeye Roho Mtakatifu jinsi alivyo. Ni kusikia sauti yake na kuielewa. Akisema no, basi inakuwa no. Akisema yes, inakuwa yes. Tunapofanya hivyo ndivyo ambavyo nguvu ya Mungu inapata nafasi kubwa ya kutenda kazi through us. Ndipo ambapo tunaona kina Paulo wanapita mpaka vivuli vyao, watu wanafanya nini? Wanafunguliwa. Ndipo ambapo tutaweka mikono juu ya wagonjwa, watu watapata afya. Ndivyo ambavyo tutasikia ishara na miujiza ikifuatana nasi. Sio sisi tutakuwa tunaitafuta miujiza, bali ishara na miujiza itaambatana nasi. Mungu akubariki sana, mtu wa Mungu. Nimejisikia vizuri kuwa mwalimu wako. Inawezekana somo hili nimelirudia, lakini kwa sababu Holy Spirit is in control. Roho Mtakatifu ndiye anayeamua niseme nini. Kwa hiyo nisukuma leo tutiane moyo ya kwamba iko nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yako, lakini huwezi kuijua kama moja usipoanza kufanya kazi ya Mungu. Huwezi kujua Mungu ameweka uponyaji ndani yako mpaka uanze kuwaombea wagonjwa. Huwezi kujua ya kwamba kuna ishara na miujiza mpaka utakapoanza kutembea na kuhubiri na kuwawekea mikono watu, ndipo utakapoelewa, wow, kumbe roho yule aliye ndani ya mchungaji ndiye roho aliye ndani yangu. Nguvu ile ile iliyo ndani ya nabii mtume ndio ile ile iko ndani yangu. Na inafika mahali sasa unakomaa katika kumjua Mungu kwa mapana, kwa marefu, kwa kina na kimo. Na sasa sio kitu kidogo unakimbilia kwa mtume, kwa nabii, kwa mchungaji, kwa no, sisemi tusiende huko. Hata leo mimi askofu wangu mkuu ni Dr. Barnabas Mtokambali. Kuna wakati nikizidiwa, kuna mambo siyaelewi, ninahitaji msaada mkubwa wa kiroho, I go to them, ninawaendea, ninakwenda kwa baba askofu, na mara nyingi sana amenishauri. Maongozi yake yamenisaidia sana kufikia mahali nilipofikia hata kwenye utumishi wangu. Kwa hiyo unaona, ninakwenda kwao kupata mashauri. Mchungaji wangu ambaye alinisaidia kuingia kwenye utumishi, Mzee Alfani. Mimi natumiaga namuitaga mzee kwa maana ya heshima ya kwetu, Mzee Alfani. Unajua mpaka hivi karibuni mimi nikiwa askofu wa jimbo, bado nilipokuwa ninakwama kwenye mambo ya kiutumishi, nilikuwa nakwenda kwake kutaka ushauri, kutaka mawazo. Sina experience juu ya leadership. Mzee, haya mambo yanakuwaje? Hili swala linakuwaje? Kwa hiyo tunaweza tukaenda kwa wanadamu kutaka mashauri kwao, lakini bado at the end Mungu anataka ufike mahali usimame wewe kama wewe, kwa sababu ana kusudi na wewe, amekuita wewe. Kuna mahali Mungu anataka kwenda na wewe, na jukumu letu sisi sasa wachungaji ni kuachia watu watembee na Mungu wao. Haleluya! Ni kumwacha Elisha aende, ni kumtamkia baraka, ni kumwambia pokea ahadi kutoka kwa Baba, vipawa kutoka kwa Baba, nenda na ufike mbali. This is our responsibility. Hili ni jukumu letu. Mungu akubariki sana. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba mkono wako Bwana ukapate kuwa pamoja na yeye.
Mtumishi huyu anayesikiliza na kuangalia television, mshirika mwenzangu huyu anayeangalia, naomba umbariki Bwana, ukampe vipawa na karama za rohoni, ili kusudi akatende na kutimiza shauri lake. Mungu, ninajua wako kina Elisha ambao bado wako kwa Eliya. Mungu, ninaomba neema yako Mungu imsaidie Eliya kumsaidia Elisha afikie ndoto zake. Msaidie Elisha kujua kipindi hiki cha kukaa na Eliya, ajue namna ya kuenenda na Eliya, ili hatimaye kila mmoja aweze kufikia ndoto zake zile ambazo Mungu kwayo amemwita. Katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki sana. Thank you so much. Mungu akubariki sana. Endelea kuangalia vipindi vingine vya Joy Gospel TV. Subscribe, bonyeza kitufe cha kengele. Utapata vipindi vingi ambavyo vinarushwa na Joy Gospel TV. Injili iendelee.